KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Yes, welcome back again. Ni Kasako Cup round 4. Mimi ni Ishara Update inaongozana na Robert Bandawe. Moja kwa moja pia tena tunakusogezea matangazo mengine ya mchezo wa Club United dhidi ya AFD Maendeleo katika uwanja wa Etro Stadium, dimba la Young Boys. Pia leo kuna mchezo wa kupendeza ambao tunakwenda kushuhudia, mchezo ambao unahitaji pointi 3 zaidi kwa timu zote mbili kwa ajili ya kujihakikishia kupata tiketi ya kuvuka kwenye hili kundi ambalo linaonekana ni tanuri la moto. Tayari kila timu wamechukua nafasi yao na wachezaji wapo tayari kwa kitenga cha kwanza cha mwamuzi kusudi kusukuma kete na kuanza mali na kuzimenya hizi dakika 90 za maangamizi. Na moja kwa moja ni kukusomea vikosi vya Club United ambao wanaonekana kuwa na blue na pesi nyeusi. Moja kwa moja wanaongozwa na Peter, Andrea, kuna Florani, kuna Martin, kuna Blaise, kuna Kausa, kuna Clovis, kuna Dieudonné, kuna Mone Bato Junior na Desire. Hao ndio wachezaji 11 ambao wanakwenda kuchukua nafasi ya kwanza kwa ajili ya kuanza hizi 90 za maangamizi. Lakini pia upande wa pili AFD Maendeleo ambao wanaonekana kuwa na uzi wa kijani, na siku zote inakuwa iko hivyo. AFD Maendeleo ni watu ambao pia kijani inachukua hatima ya mioyo ya wachezaji na timu kiujumla na mashabiki. Wanaongozwa na Hussein Isa kama mlinzi wa nyavu, kuna Ruhot mzaliwa, na kuna Sobe Zawadi, Lambert Rashidi, Amos Rashidi, kuna Thomas, kuna Lubonga Basomba pia na Felix ya Sokolo, na hawa ndio wachezaji 11 pia wa AFD Maendeleo kwa ajili ya kuzimenya hizi dakika 90 za maangamizi. Tayari wachezaji 22 wa pande zote wapo katika uwanja na mwamuzi anatoa maneno kabla ya 90 kuruhusiwa kuanza. Ni maneno ambayo mwamuzi anaongea na nahodha wa pande zote mbili, nahodha wa Club United na wa AFD Maendeleo, ni kusudi kupeana utulivu na hali ya pressure ijaribu kuwa ya chini kusudi kumaliza huu mchezo ukiwa na matokeo yenye kuridhisha pande zote mbili. Lakini pia ni mchezo ambao una ukame sana wa mashabiki, sijui kwa nini, lakini ni moja kati ya michezo ambayo tunaishuhudia ikiwa na ukame wa mashabiki sana sana kwa kiwango kikubwa. Huenda hizi timu zina siku nyingi sana zikifanya vibaya. Unajua timu ikiwa inafanya vibaya mara kwa mara, shabiki anakuwa na anaikatia tamaa, hivyo inakuwa ni ngumu sana kuwakusanya tena katika maeneo ya viwanja. Kama unavyoona mazingira kule juu, basi ni papweke pa kutosha. Ni mchezo ambao tuna ukame sana wa mashabiki, na hii pia huenda ikaleta madhara kwa timu, sababu inahitaji kulalamikiwa kidogo ili kukupatia vibe na motisha ya kuendelea na mchezo. Tayari pumzi ya kwanza imelia na kete wanayo Club United katika njia zile za kupita. Mali tayari imechukuliwa na iko katika miguu ya AFD Maendeleo. Club United tena ni wa kwanza kuichukua. Imewekwa ndefu katika njia zile za kupita. Occasion ya kwanza inatengenezwa, lakini Hussein Isa amekuwa ni wa kwanza kucheza. Michezo ya kwanza amejibiwa kwa hida katika uwanja ni Club United tena inapata nafasi nzuri katika njia za kupita. Ni nafasi nzuri kutengeneza mashambulizi, lakini mali imezamishwa nje kwa tackling. Imewekwa juu tena, nafasi nzuri amecheza na kuweka mbali Andrea katika uwanja under control. Cesar weka pasi nzuri, imezuiwa, imesogezwa tena katika njia zile za kupita, lakini mali imezama nje. Imekuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya AFD Maendeleo ambao ni washua wa kijani leo. Imerushwa tena, nafasi nzuri, jaribu kutafuta njia Rashid, weka pass katika uwanja, alipokea Mosi na kuisogeza, lakini imezama nje. Under control, weka pasi nzuri tena, imezama nje, ni mali ya kurusha, bado ananufaika ni Maestro Rashid anayo mali, imesogezwa lakini kitambaa kimepanda kule kuashiria kwamba alichokifanya ni tofauti. Hivyo mali imegeuzwa na imekuwa kwa faida ya Club United.
Njia nzuri kabisa, mondosha nje, eneo tupu. Nauza Peter anayo mali na kumwaga maji katika uwanja. Rashid ameikanyaga vizuri kutengeneza mazingira na gongwa kifuani, inasogezwa katika njia, lakini madhambi yametendeka. Ni foul kwa faida, ni free kick, eneo zuri kutengeneza mashambulizi. Washua wa kijani AFD Maendeleo. Ni pumzi inasubiriwa tayari, mwamuzi amehesabu miguu 9. Ni muda wa kuweka majalo kwenye 18. Kipenga kimelemeka ya chini chini, lakini imebabatiza. Mwamuzi anatoa tafsiri gani? Ni kona, na imekuwa kona ya kwanza kabisa kupatikana kwenye huu mchezo. Mchezo bado ni mchanga na haujawa na pressure ya hali ya juu. Imekuwa kona ndefu nje ya 18 kule, ni nafasi nzuri. Cesar jaribu kucheza, inasogezwa tena katika uwanja, imewekwa kifuani. Mali iko juu, inahitaji utulivu. Anaicheza back pace, ni Zedi tena. Zedi sogea na mali na kuweka pasi nzuri katika njia zile za kupita, ni ndani ya 18, kwa cross nzuri, kuna kumalizia, lakini tayari kitambaa kimepanda, ni offside. Lakini pasi imetengenezwa na Zedi na alikuwa nayo vizuri Felix, lakini tayari mwamuzi alimkataa, ametafsiri kwamba aliotea. Mali tayari imewekwa eneo lake, ni muda wa kucheza free kick kwa faida ya Club United. Kabumbu imemwagwa katika uwanja, sogezwa kwa Eda under control, anaitafuta na kucheza back pass Juma, imewekwa bapa, lakini imezama eneo kwake Hussein Isa. Ni Hussein Isa nayo mali anaicheza katika uwanja, inagongwa Heda kuendeleza ulinzi. Kausa Heda tena Zedi, mali imechukuliwa lakini iko nyuma, eneo zuri kutengeneza mashambulizi, jaribu kuikanyaga Zedi, anayo mali tena, anaidhamisha nje na mali imekuwa ni ya kurusha, wananufaika Club United. Back pass, cheza mbali Kausa, ni kwenye 18, ni eneo zuri lakini Hussein amekuwa ni wa kwanza kuchukua. Hussein bado anayo mali, mwamuzi anatoa tafsiri gani? Bado iko ndani ya pitch, eneo zuri kucheza na si nje. Zedi tena ameipokea katika uwanja, Maestro tembea na mali, jaribu kuiminya lakini imebabatiza. Zedi wa kwanza weka mbali kwenye 18, amezima kwa Hida. Mtaalam Rashid Naoza sogeza kwa mguu wa kushoto, kuna njia za kupita. Esobe mwaga majalo ni nyavu kuzi kubali, imezama nje, ni goal kick. Anaanza Peter, imesogezwa tena, mtu amegonga Hida na ni mazingira ya kupita, lakini ameiweka pembeni na kuzama nje mchezaji mzaliwa. Nasogezwa tena, imesha nje na ni mali ya kurusha, lakini tayari mwamuzi ametafsiri kwamba Shukuru Dennis alicheza madhambi na wananufaika Club United. Ni free kick ambayo hakukuwa na ulazima wowote wa kucheza haya madhambi.
Bado lipo wingu la wachezaji wakijaribu kutoa huduma ya kwanza kwa mchezaji mwenzao ambaye alichezwa madhambi, mchezaji Juma akiwa na namba 10 mgongoni. Au ni mchezaji gani ambaye alichezwa madhambi? Aliyechezwa madhambi ni Juma, lakini anayejinamia ni Dennis Shukuru, 70 mgongoni, ndo anajinamia mpaka sasa, na yeye ndo ameadhibiwa kwa free kick hii baada ya kutafsiriwa kwamba alitenda madhambi. Shukuru Dennis tayari yuko tayari kuendelea na hizi dakika za kumenyana. Ni free kick nyuma ya mali, amesimama Mwili Nyumba Andrea. Mwamuzi hana muda wa kuhesabu miguu 9, itachezwa free kick moja kwa moja, au ana nini atakachokifanya mwamuzi? Miguu 9 inakwenda kuhesabiwa kwa ajili ya kuweka ukuta kwa faida ya AFD Maendeleo, huku free kick wakinufaika Club United. Ni kipenga kinasubiriwa, Andrea ameruhusiwa cheza kwenye 18, Hussein kipimo sahihi na gongwa hila kutafuta lango, lakini imekula mkono wa mtu pale, imerudishwa tena. Hussein maichukua, Hussein cheza na Dedi katika uwanja, pasi Rula anaitafuta njia, anaweka safi Lubonga, imewekwa pass Kijiko, super pass, lakini haina matokeo ya kujibu. Ni goal kick kwa faida ya Peter. Ni Peter ambayo sio Sage. Anza pembezoni kule mwa uwanja, imesogezwa tena katika uwanja wa kwanza na kuweka mbali ni Lambert, na gongwa ila tena katika uwanja ni Maestro, waka pass nzuri, pass Rula Felix anaitafuna, bado iko juu, anaiweka kwa heda tena ni Felix again. Felix anazitafuta njia, amechezwa madhambi, mwamuzi ana tafsiri gani? Mali ni ya kurusha, imewekwa pasi nzuri tena, iko juu. Zedi amekuwa wa kwanza. Mwamuzi ana tafsiri gani? Mwamuzi ameusimamisha mchezo, huenda kuna kitu hakipo sawa. Inabidi mwamuzi aje kwanza akae hapa katika benchi lake la ufundi baada ya kocha wa AFD Maendeleo kuonekana kwamba anamzonga hafya kitambaa line A, na tayari ameruhusu mwamuzi atoe kadi ya njano kwake kocha wa AFD Maendeleo, sio Club United, ni kocha wa AFD Maendeleo akiwa amevalia suti yake nyeusi vizuri sana, lakini tayari amekuwa ni mtu wa kwanza kuadhibiwa kadi ya njano kwenye huu mchezo ambao ni mtulivu na watu tuna enjoy ball. Bado mazungumzo yanaendelea, ni wakati wa mwamuzi kucheza fair play.
Ipo uwanjani huku F.
Zedi cheza vizuri kwake Felix Maestro, weka pasi nzuri, ni nafasi ya kutafuta Lubunga, weka pasi nzuri Cesar tena mekula heda. Felix anaiminya safi na kutafuta njia, ziko wapi? Katikati ni sahihi. Rashid Maestro tafuta 18, lakini amecheza wa kwanza Blaze kupunguza jahazi na gongwa ila tena katika uwanja, nafasi nzuri Hamza imewekwa tackling na watu wanajitafuta tena, nafasi nzuri Dieudonné Zedi ameondosha, ni nyuma kabisa, anaisogeza kwa heda Blaze kurudi kwake Peter ambaye sio Sech.
Maji amemwagwa katika uwanja. Ameicheza wa kwanza Zedi amegusa kwa heda. Panda na mali. Tafuta 18 ziko wapi? Nafasi nzuri inatafutwa. Na gongwa heda hatari katika lango la Hussein. Imeminywa back pass. Weka Majalo moja kwa moja. Ameiondosha. Nasogezwa heda tena na Blaze. Eneo zuri kule, mazingira yanatafutwa. Anayo faida Hamza. Ni Hamza tena, weka pass nzuri. Weka cross ya chini chini. Hussein amekuwa ni wa kwanza, jaribio la moto limemwagiwa maji. Martin kifuani vizuri, Kausa. Ni Kausa tena anacheza kwa heda. Mali imechukuliwa, inawekwa back pass. Wanachotafuta Club United, mali imepita, ni Junior Juma katika wingu la kijani. Junior Juma anacheza na namba tu, lakini hachezi na mtu. Hii inaitwa kucheza na vyumba. Kuna wakati katika mpira wa miguu unahitaji kucheza na sensi zako. Unajua tu wakati huu mtu fulani yuko sehemu fulani, ngoja nimwekee mali. Inakuwa ni mbaya zaidi ikiwa mtu huyo hayupo sehemu yake. Inaonekana unacheza pasi mkaa. Mali imezama nje na ya kurusha kwa faida ya Fedi Maendeleo. Katika njia za kupita, Martin amekuwa ni wa kwanza kucheza kwa Haida. Ana control Desi anaicheza kwenye 18 tena nafasi nzuri. Wanatafuta mazingira. Ari Teddy amecheza madhambi. Dieudonné cheza madhambi. Eneo zuri lile ambalo hangehitaji utulivu zaidi tu, huenda angefanya lolote katika namna ya kutikisa nyavu za Hussein. Huduma ya kwanza inaendelea kwa mchezaji wa Fedi Maendeleo baada ya kuonekana kwamba amecheza madhambi ambaye ni Zedi. Dakika zinaendelea kukatika pa kutosha, ikiwa tayari ni dakika ya 23 imekatika. Maji amemwagwa katika uwanja, amecheza Blaze. Blaze tena ameondosha tena Blaze na kuiweka mbali, under control. Kabumbu imewekwa juu, madhambi amechezwa, utakuwa ni muda wa free kick.
Nimezaliwa mchezaji. Sana kuja uwanjani kwa kuona mechi.
Huduma ya kwanza imemalizwa, ni kwake Martin. Wananufaika Club United, mchezo bado na sare tasa. Imewekwa juu tena, imegongwa heda. Rashid Mtalam jaribu kusogeza kwa mguu wa kushoto, kina amekanyaga nyoka. Nafasi nzuri tena, Clovis anaicheza, kabumbu inasogezwa huku, imezama nje. Mwamuzi wameamuru nini? Madhambi au namna gani? Hakuweka kipenga juu baada ya Clovis kuchezwa madhambi. Mwili mdogo, akili kubwa, hizi zinaitwa akili kumkichwa. Clovis anawatafuna vizuri sana katika uwanja wachezaji wa Fedi Maendeleo. Ameinuka na yuko tayari kuendelea na mali. Mwamuzi ameamuru ichezwe free kick au itakuwa ni mali ya kurusha. Yes, ni ya kurusha. Inasogezwa, anaiweka nje. Medama kona.
Nani? Ndugu wangu. Kubariki sana kupiga mipira kwa
Ni kona kwa faida ya Club United, anakwenda kusimama Dieudonné. Ni kona kwa faida ya Club United, nyuma ya mali amesimama Dieudonné. Kipenga kimelia. Yuko kona nzuri katika lango la Hussein. Bado shida iko pale pale. Ameondosha. Ana control Cesar anaiminya vizuri, 1 vs 2 ni Cesar tena, nafasi nzuri. Cesar tena anapita na mali, weka pass nzuri, good position ni Felix. Yeye ana goalkeeper Felix. What a goal! Fanya Cesar. Ametafuna kubwa sana Cesar. Akameza Felix.
Hata kwenye maisha tunahitaji vitu kama hivi, mtu mmoja wa kutafuna na kutuacha sisi tumeze. Ndivyo alivyofanya Cesar. Safari yake ilikuwa ndefu, safari yake ilikuwa ni amiba, lakini ameitendea haki Felix. Kamba nzuri, Haifede Maendeleo wamesimama. Wamesimama kwa shangwe la namna yao. Imewekwa kamba nzuri na Felix. Kazi kubwa akifanya Cesar. Amewatoa kwenye mita 45 kutafuta mita 18 na kweli alizipata na kuweka pasi nzuri ambayo haina ubinafsi kwake Felix, akamaliza tu. Lakini wakati huo analala chini Peter ambaye sio Sech baada ya kutafunwa nyonga. Anahitaji kuchagua maisha yake au kuchagua boli. Yeye aliamua kuchagua maisha yake na kuacha boli litembee. Kamba imekubali. Ni dakika za mapema tu sana, kwenye 28 mtu amekula kamba. Felix amewazibu Club United na huduma ya pili kutoka madaktari anapokea Peter ambaye sio Sech, lakini tayari watarudi katikati, hakuna namna. Kanuni zinatuambia hivyo kisheria, nyavu zikitikisika unarudi katikati. Peter nyonga zimetenguka au kuna namna yake nyingine ambayo amepata majeraha. Upande huu akiwa ni Blaze na wachezaji wenzake akiwa wanamwangalia, lakini pia upande mwingine akiwa ni Zedi ambao pia wachezaji wa Club United wanamwangalia. Hii inaitwa fair play, mchezo wa zaidi ya familia. Lakini upande huu ameinuka mchezaji Blaze na yuko tayari kuendelea na kuzimenya hizi dakika zilizobaki, lakini upande mwingine huku akiwa bado yuko chini mchezaji Zedi, mguu wa kushoto wa dhahabu. Ngoja tuone maamuzi ametoa faida kwa timu gani baada ya madhambi yote haya kufanyika kabla ya kipenga chake kulia. Dedi pia yuko tayari kumenya hizi dakika zilizosalia za kipindi cha kwanza chenye jumla dakika 45. Mwamuzi anaomba boli. Yes, wamepewa faida Club United baada ya madhambi kutendeka kwake Blaze. Kausa nyuma ya mali ameruhusiwa, anatafuta 18 na gongwa haida ndani ya 18 bado imeondoshwa. Under control ni Desire, anaisogeza juu tena. Blaze amejibu kwa heda, Shakuru kwa heda tena, Andrea kwa heda, Andrea tena anaicheza, imewekwa back pass kwake Kausa. Kausa acheza shot lakini imeondoshwa na kile kibwana katika njia zile za kupita kwake Flora. Anajaribu kucheza cross lakini imekuwa ni cross mkaa. Mali kunje ni ya kurudi kwenye mita 6 kwa faida ya Hussein. Ni dakika kadhaa zimepandishwa, ni dakika 3 katika ubao zimeonekana kumaliza kipindi cha kwanza. Imewekwa pasi nzuri katika njia za kupita, anaiweka nje Andrea baada ya kuona kwamba jam imekuwa ni kubwa kutoka kwake Lubonga. Mpaka sasa mchezo una matokeo ya 1-0 wakinufaika Ifede Maendeleo kwa goli ambalo limefungwa na Felix, kazi kubwa akifanya Cesar. Imewekwa nzuri tena katika njia zile za kupita, back pass Zedi anaiweka juu, inaweza ikawa ni hatari katika hili lango, lakini Peter ambaye sio Sech ameichukua. Ni Peter katika uwanja kwake Diedo, imewekwa back pass kwake Martin, ameisogeza katika njia za kupita, anatafutwa Hamza, amecheza kwa kuondosha mali nje kile kibwana mchezaji mzaliwa. Ni mali ya kurusha kwa faida ya Club United. Ni Junior Okopas Kijiko anaimenya Cesar, ameondosha Martin mzaliwa, anaiweka juu tena, nafasi nzuri, good position, ni yule yule Felix, ni Felix bado anaitafuta njia, lakini Blaze amekuwa ni wa kwanza. Martin ameondosha wa pili, under control Clovis, mwamba wa kuimenya, mwamba wa kumenya, anatafuta njia, ni Clovis bado Amechezewa madhambi tayari, mwamuzi anatoa tafsiri gani? Mali ni ya kurusha, anayo Rashid nahodha. Felix anaimenya vizuri sana lakini imepitiliza na kuzama eneo la 18 na ananufaika Peter, mlinzi wa nyavu wa Club United. Bado ni Peter, mianza fupi na Andrea, imewekwa pasi mkunjo Kausa. Kausa anamdanganya, anaiweka juu kabisa kutafuta 18 njia za ndege, amejibu kwa heda Lambert, imesogezwa tena ni kwake Clovis. Clovis jaribu kuweka pasi mkunjo, lakini imezama nje. Wanaanza kutengeneza mashambulizi nyuma ya AFED Maendeleo kwa kuweka kabumbu kwenye mita 6. Kipenga cha kumaliza kipindi cha kwanza kimelia na tayari itakuwa ni muda wa dakika 15 za mapumziko kwa ajili ya kujiandaa na 45 nyingine za kipindi cha pili. Mchezo mpaka sasa umemalizika kwa kipindi cha kwanza, AFED wakifaidika bao moja huku Club United wakiwa 0. Labda 45 nyingine za kipindi cha pili zina majibu ya moja kwa moja. Ngoja tushuhudie 90 zote zinatuambiaje. Mimi ni Ishara Update, naongozana Robert Bandawe. Hii ni Kasaco Media, Kasaco Cup Round 4.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Yes, welcome back again. Ni dakika 45 za kipindi cha pili. Kwenda kukamilisha 90 za maangamizi tayari kabumbu imesogezwa. Wanayo AFED Maendeleo. Inachezwa ndefu lakini imebabatiza. Ni Junior amepoteza mahali lakini Kaus amecheza wa kwanza na control. Mcheza ndefu lakini madhambi yametafsiriwa pia. Mchezo umeanza huku akinufaika kwa bao moja AFED Maendeleo huku akiwa na 0 Club United. Ngoja tuone kipindi hichi cha 45 pili kiweza kuwa na majibu ya moja kwa moja. Mpira wa miguu huwa una matokeo ya ajabu na ya kustaajabisha. Lolote linaweza kutokea kwenye muda wake. Bado ni mapema kabisa katika kipindi cha pili. Tayari Rashid Maestro ameumia na yuko chini. Ni muda wa kuhitaji kuondolewa nje au kuendelea na mchezo. Bado anajinamia. Inachezwa foul. Imekuwa nzuri tena kwenye 18 amezia Martin. Inasogezwa tena. Anakwenda kuichukua Hussein na amebidi tu mali inapokwenda kuzama nje na itachezwa mita 6, goal kick kwa faida ya Hussein na kuanza mashambulizi kwa AFED Maendeleo. Imechezwa katikati mwa uwanja, maji yamemwagwa. Florent amecheza hedi, amesogeza kichwa tena. Dieudonne naiweka nzuri, Desire nafasi ya wazi, nafasi nzuri, mali imezama nje, ni ya kurudi kwenye mita 6 kuanza kutengeneza mashambulizi kwa faida ya AFED Maendeleo. Ana control Rashid anaikataa kurudisha nyuma, ni Rashid tena, cheza back pass katika njia nzuri, ni kwake Sobe, weka pasi mkunjo Rashid tena ameipokea na Odha Maestro, mali imezama nje na ni ya kurudi kwenye mita 6. Wanaanza Club United, anaipokea tena Martin, weka pasi nzuri katika uwanja, ana control Desi, anaisogeza nzuri kabisa kumtafuta Clovis. Teddy amekuwa ni wa kwanza kucheza, anaitwa Zedi. Mali ni ya kurusha kwa faida ya Club United. Iko juu tena, Martin ameisogeza kwa hila, ni nafasi nzuri, ni 1v1. Felix ni Cesar Alikuwa yuko peke yake, alihitaji utulivu tu pekee kuzitafuta nyavu na kuzitikisa, lakini amecheza off target akiwa 1v1. Ni utulivu tu ulikosa. Mita 6 bado kuna mchezaji ambaye afya yake inaonekana si nzuri, ni mchezaji Lambert. Bado anaendelea kupokea huduma ya kwanza kutoka kwa wachezaji wenzake Lambert. Huduma hii ya kwanza imemalizika, lakini kipenga kimepanda na ubao umepanda. Ni sabu inakwenda kufanyika. Anasema nje mchezaji Dieudonné na anaingia nahodha Zashe. Ni muda wa kupewa heshima yake. Zashe ndani ya pitch, Dieudonné nje ya pitch, tayari kwenda kuzianza zile dakika 45 na kuzimenya vilivyo katika uwanja. Under control Hamza waka pass kijiko na Clovis, lakini imekataliwa. Under control tena katika njia za kupita, anaitafuta njia Amos Martin. Amos amekataa, amesema kwamba kuna kitu hakipo sawa. Ni free kick Club United anakwenda kuanza. Imewekwa pasi nzuri katika njia za ndege, imesogezwa eneo zuri, lakini ameikataa mzaliwa Rashid Mtalam. Ni Rashid tena, cheza pasi mkaa Clovis Wakarula amekanyaga nyoka. Zedi anaisogeza, imewekwa pasi nzuri, Cesar anazitafuta 18, inachezwa hido kurudi 0, ni kwake Peter Kausa, ni Kausa anza na Peter, imesogezwa kwake Martin katika uwanja, eneo zuri, mzaliwa amecheza wa kwanza, inasogezwa tena pembezoni mwa uwanja katika njia za kupita, jaribu kwa shauti, lakini imebabatiza katika mgongo wa Lambert, bado anayo faida. Andrea Mtalam anakwenda kurusha mali kwa faida ya Club United. Blaze sasa haida kwake Andrea, anaimwaga katika uwanja. Desi anaisogeza eneo zuri kabisa, anaipata Flora. Flora tena tafuta njia, lakini ameitoa Rashid Marini ya kurusha, anaicheza tena Clovis, eneo zuri, nafasi ya wazi, lakini imepotea. Kuna tafsiri gani? Mchezaji analalamika pa kutosha, huenda afya yake si nzuri. Wachezaji hawakuhitaji kumkimbilia, lakini amejigaragaza pa kutosha. Huduma ya pili kutoka madaktari inahitajika haraka baada ya kuona kwamba huduma ya kwanza kwa wachezaji haina majibu ya moja kwa moja. Madaktari wanahitajika. Inazama chupa ya maji, anaitwa Zedi, alijigaragaza kana kwamba tafia. Wanaongoza kwa bao moja AFD Maendeleo, lakini pembezoni mwa uwanja kule imefanyika dhambi na sheria 17 zimetafsiriwa, ni free kick, wananufaika AFD Maendeleo.
Nani?
Imewekwa katika njia za ndege, imewekwa back pass, eneo zuri kwake Felix, weka cross nzuri, lakini tayari kipenga kishalia. Mwamuzi ametafsiri kwamba ilimbabatiza mkononi na inachezwa free kick kwa faida ya Club United. Blaze Desi anaisogeza kwa Hida, nafasi nzuri, ameicheza wa kwanza mchezaji Asobe, ana control Swadi, anaisogeza katika njia nzuri, Clovis anaimenya, weka cross ya chini chini, imekula paja, imezama nje. Ni kona kwa faida ya Club United.
Ni kona. Kona inasubiriwa, mwamuzi hajaruhusu kipenga kulia. Imeweka kona nzuri kutafuta lango, umegongwa kwa heda, imeondoshwa. Nafasi nzuri tena bado. Kausa ameiweka mbali Cesar. Imegongwa heda tena, nafasi nzuri. Under control Hamza Mavani. Gonga kisigino, njia zinatafutwa. Hamza amewekewa mali tena, ni Hamza. Hamza pita katika njia za Zedi. Mali imeondoshwa nje na Biamsi. Mali ya kurusha tayari imerushwa na inachezwa pembezoni mwa uwanja, imerudishwa back pass. Under control Andrea. Jaribu kuicheza lakini imekula meno ya viatu, imezama nje. Ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya Club United. Ni mali imerushwa na iko sifuri, lakini mwamuzi amekataa. Ametoa tafsiri ya kwamba huenda kuna kitu hakipo sawa. Jaribu kutuliza ile pumzi kwa wachezaji, kisha kabumbu itarushwa kwa faida ya Club United. Inacheza nzuri, nafasi Club United wanatafuta njia. Ni Biamu anaiweka juu. Ni counter attack inatengenezwa, nafasi nzuri, imewekwa pass katika njia hizi za kupita. Ni Cesar yupo kwenye eneo nzuri, weka pass nzuri, under control Felix, mali imepenya, bado inaishi. Imewekwa cross nzuri, anaichukua Peter ambaye sio Sech. Cheza na Clovis under control. Peter na mali, imewekwa nafasi nzuri tena, ni Zedi, cheza mali eneo lile, anaichukua nafasi nzuri Blaze katika njia zile za kupita, imewekwa back pass, Andrea anaweka juu, amemjibu wa kwanza mzaliwa Martin, amecheza kazi nzuri, imewekwa Hida na David, imesogezwa na iko juu katika njia za nyoka, imewekwa chini, pass rula ni Cesar anaitafuta njia, ameipata katika uwanja, imewekwa juu, eneo zuri, imefichwa kifuani, bado mali inaishi, weka back pass. Oh, wow! What a shot! Ni Felix again. Imewekwa shoot nzuri lakini imebaki mikono salama kwake Peter. Imewekwa tackling tena, bado mashambulizi yanatengenezwa, ni Amos. Mos anaimenya, bado ananufaika Amos, lakini mwamuzi anamkataa, amesema kwamba amecheza madhambi, ni foul. Wananufaika Club United baada ya Oswald kuchezewa madhambi.
Watu watukutu sana. Mwe baba Jojo, mwende na usha majojo, msimame hapa. Msimame.
Ni free kick anaicheza Martin, inagongwa Yuda na David, inasogeza tena kwa Hida, nafasi nzuri ni kwake Felix, yuko kwenye position. Felix! Ni Felix tena anawainua tena Felix! What a goal! Inaitwa njia za nyoka, mali imepenya, haikuhitaji kutumia nguvu kubwa, aliiweka tu mali ikasogea taratibu, nyavu zikakubali. Nyavu hazijawahi kuwa na shida, ukimpatia yeye ni kudaka tu. Alichoshindwa kukidaka Peter, nyavu Imedaka. What a goal! Ni Felix tena. Tayari amewasimamisha kwa mara nyingine tena. Magudi Faza na mashabiki wa AFD Maendeleo wamerudi katikati tena. Club United kamba mbili zikiwekwa na mguu mmoja wa mtu mmoja. Felix ni mnyama kweli kweli. What a goal! Club United ni kuingia kwenye kikao cha dharura pasina kujielewa. Wamelazimishwa kuingia kwenye kikao cha dharura, hawaelewi. Huku kichaa ukimpata pakubwa sana Peter ambaye sio Sech. Ametoka kwenye nyavu na kuja kuwafokea pa kutosha wachezaji wake wa Club United. Mnanifanya clean sheet yangu kuharibika vibaya mno. Nilichoshindwa kukidaka nyavu imedaka. Ni dharau iliyoje. Ni kamba iliwekwa na Felix. Wamerudi tena katika uwanja na tayari wameanza mali. Imesokezwa kwake Clovis na kuiweka vizuri. Ni nafasi nzuri Hussein Isa. Chukua mali taratibu. Ni kwa pasi nzuri tena pembezoni mwa uwanja ni kwake mzaliwa Maestro Nywili Nyumba. Imesogezwa na imezama nje. Mali Oswald anaiweka back pass kwake Kausa. Oswald anaipokea tena under control. Anaiweka nje Rashid. Ni mwizi wa kutosha mchezaji Aisobe. Mali imetokea nyuma sana akarushia mbele. Sema wachezaji mbingu wataisikia kutoka kwetu watangazaji. Imewekwa juu na level imekubali mwezi Ramadhan. Mtu amezawadiwa kanzu. Ni bado tu tumetoka kwenye mwezi Ramadhan lakini bado kanzu zinapewana. Nafasi nzuri tena ni Cesar Kausa amechukua mali. Maestro anajaribu kupita na mali lakini amechezewa madhambi. Huku David akitoa ishara ya kwamba alicheza mali. Kuna vurugu na kufanyika pale. Kausa anaweka jam. Vifua vya wachezaji vimejaa pumzi ya moto. Wakati wote ukiwa umejaa pumzi ya moto kifuani, usijaribu kuchukua maamuzi. Mara nyingi maamuzi hayo yanakuwa sio sahihi. Ndio maana mchezaji kama Chief Kiumbe hatutorudi kumuona tena kwenye mashindano ya Kasa Cup Round 4 kwa sababu alishindwa kuhimili pumzi ya moto iliyomjaa kifuani. Pumzi ya moto ni hali ile ya kuwa na pressure ya kutaka kufanya maamuzi. Pumzi ya moto ni hali ile ya kutaka kuchukua maamuzi kwa sababu ya mtu fulani au wewe umefanywa vibaya. Lakini wakati huo unakuwa ni wakati mbaya sana kuchukua maamuzi, kwa sababu maamuzi mara nyingi yanakuwa sio sahihi. Ni bora kutulia na kuwa na busara zaidi na hekima kuacha ifanye kazi. Mwamuzi amejaribu kutuliza heka heka zote hizi na tayari amewapatia faida Club United kwa madhambi yale ambayo yalitendewa mchezaji Clovis, lakini pia akitenda dhambi ni mchezaji David 24 mgongoni na tayari alipokea kadi yake ya njano. Ni muda wa kucheza free kick kwa faida ya Club United ambao mpaka sasa wako nyuma kwa bao moja, bao mbili ambalo zote zimefungwa na Felix. Ni dakika 25 sasa zikiwa zimebaki dakika 20 ni kwenye 18 kule imesogezwa mali. Hii ni dakika ya 25, jumla ikiwa ni dakika ya 70. Lakini kwenye 18 kuna madhambi yamefanyika na mchezaji anapokea huduma kutoka wachezaji wenzake na yuko tayari kuendelea na dakika hizi 20 zilizobaki.
Ujuaji.
Tayari mali imewekwa katika njia za Kausa. Ni counter attack tena, Felix anaweka pasi nzuri ni kwake Cesar. Cesar amepoteza tena. Ilikuwa ni nafasi nzuri sana ambayo mbona amefanya makubwa sana Felix. Alimwekea V-pass akiwa peke yake tena, lakini ameshindwa. Na hii si mara ya kwanza, ni nafasi ya pili akiwa ameishinda. Ni Isco anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji Juma. Isco anakwenda kuchukua nafasi ya Juma Maestro namba 10 mgongoni.
Anadhama nje ya pitch na sehemu yake anakwenda kuchukuliwa na Isco akiwa na uzi 20 mgongoni. Ana control Rashid. Nini kimefanyika hapa? Yes, nafasi nzuri tena, bado wanaendelea kujitafuta, mali imezamishwa nje. Wananufaika Club United kwa kurusha. Imewekwa juu kwenye 18, imefichwa kifuani.
Wasi wako na baki. Yaani wawili huko.
Nafasi nzuri tena, ameiondosha ni katika uwanja patupo, ameichukua David. Anaiweka pembezoni mwa uwanja David. Ni Cesar. Mwamuzi anatafsiri kwamba hajachezwa madhambi, ni muda wa yeye kuinuka na aendelee na kuzitafuna dakika 18 hizi ambazo zimebaki. Kipenga kimelia, mwamuzi ametoa ishara ya sabu inafanyika. Anasimama John akiwa na uzi 18 mgongoni, tayari kwenda kuchukua nafasi ya mchezaji mwenzake ambaye ni Desi. Desi anazama nje ya uwanja kwa tafsiri ya kinyumbani nyumbani, yani ukitoka nje ya pitch hapa ni nje ya uwanja, kulingana na mauwanja yetu hayajajengwa, lakini kwa yale mauwanja ambayo yamejengwa, nje ya uwanja ni kutoka kabisa ya nje kabisa ya jengo la uwanja. Lakini huku kwetu tukisema nje ya uwanja ni kutoka nje ya mstari ule ambao unaruhusiwa kuchezewa, yes, kwenye pitch. Na tayari kabumbu inaendelea na kuna mshike mshike pembezoni mwa uwanja kule, ikitafsirika kwamba kuna madhambi, na mwamuzi ameusimamisha mchezo na amezitafsiri zile kanuni 17 za soka. Ni free kick wanacheza Club United kwa 18, majani yamewashwa moto, nafasi nzuri amechukua Hussein, lakini amechezwa madhambi.
Unarefa bwana kama manga.
Kuna madhambi ambayo amechezwa Hussein, tayari alikuwa amechukua mpira wake na huko mikono salama, lakini akatokea mchezaji pinzani na kuwasukuma wote wawili wachezaji wa AEF2 Maendeleo. Wapo chini na wanapokea huduma ya kwanza kutoka kwa wachezaji wenzao. John anaitafuta njia, John tena anaiweka cross, lakini imefika kwake Hussein. Imeanza nzuri tena, ni katika uwanja, nafasi nzuri anaweka rula, ni mchezaji Rashid anamtafuta Ragula, lakini tayari kitambaa kimepanda, offside. Free kick Martin Kausa anaucheza. Mwamuzi anasema kwamba mpira urudi nyuma kidogo, huenda kuna mita kadhaa ambazo mchezaji alizisogeza kwenda mbele. Mali imeanza tena, Andrea na gongwa ile inazama kwake Rashid Maestro, anaisogeza karibu na uwanja. Blaze na kapasi nzuri pembezoni huku kwenye 18 ameondosha na mali imezama nje, ni ya kurusha kwa faida ya Club United. Eneo nzuri imeondoshwa nje tena, bado mali ni ya kurusha, ni Zashe tayari kucheza cross, ana control Arda Güler, weka pasi nzuri huku, mali ni ya kurusha, anaiminya kifuani vizuri Amos, anaitafuta njia, bado ni Amos anayo mali, weka pasi karibu na uwanja, back pass kwa Rashid, imesogezwa Bapa, imekataa na ameikataa Andrea, lakini bado kunayo faida kwake Zedi. Zedi Anauzamisha kwenye njia za kupita eneo zuri. Ni Rashid anaiweka juu, anaikataa pembezoni mwa uwanja. Andrea cheza mbali na kwa heda kurudi nyuma, amekanyaga nyoka. Cesar cheza back pass. Oh, what a foul! Ni kwa kiasi gani mchezaji huyo amepata maumivu, hatupati picha. Zikiwa ni dakika za jioni kabisa, zimesalia ni sekunde kadhaa tu kumaliza huu mchezo. Kuna madhambi ambayo lazima mwamuzi afanye hekima kubwa sana kuweza kutuliza huu mchezo. Ngoja tuone mwamuzi anatoa ishara gani baada ya mchezaji Esobe kuendelea kupokea matibabu katika uwanja. Yuko vizuri na yuko tayari. Ndio, hii ilikuwa ni halali. Kadi ya njano pia imekwenda kuonekana ni kwake Kausa. Ni free kick inakwenda kuchezwa na David, anaiweka kwenye njia za kupita. Rashid anaificha kifuani, nafasi nzuri lakini jazi limeokolewa. Kwa juu Rashid tena anaweka pass kwa Amos, back pass, eneo nzuri. Rashid anaisogeza kwake David. David weka shoti ya dakika za ukomo, bado tabu iko pale pale. Ni Rashid tena anaisafirisha vizuri kumtafuta David, mali bado naishi. Ni David ametumia akili nyingi sana, mali imezama nje, bado naishi. Mwamuzi anatafsiri tu kwamba tuendelee. Imewekwa rula katika njia za kupita, ni Zashe anatafutwa, anaisogeza katika namna ya kuhitaji kuvunja clean sheet. Ni John kuweka shot, imekataa. Goal kick. Kabumbu ni ya kuweka kwenye goal kick, lakini zile dakika 4 tayari zishakatika pa kutosha. Kipenga cha mwamuzi cha mwisho kimelia cha kutamatisha mchezo, na wamenufaika kwa mabao mawili ya AEF2 Maendeleo, mabao yaliyofungwa na Felix, moja likifungwa kwenye dakika 28 na nyingine ikifungwa kwenye dakika ya 58. Mshikaji ni kama alikuwa na machale na 88. Tayari ticket tumeiona mwenye pointi tatu zake muhimu ni AEF2 Maendeleo. Tuendelee kushuhudia mikondo mingine ya michezo inayoendelea. Mimi ni Ishara Update inaongozana na Robert Bandawe. Hii ni Kasaco Media, Kasaco Cup.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.